Karibu Tuzo Online.
Mchezo umemalizika kwa Simba kuondoka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ambayo Morrison akitupia mabao mawili lakini pia akikosa penalty pamoja na goli la Meddie Kagere. Sasa hii ni tactical analysis ambayo tunaiangalia kwenye mchezo huu wa leo ambapo Simba wamecheza dhidi ya Red Arrows na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Jambo la kwanza, uzuri wa Bernard Morrison akiwa kwenye kiwango hiki, Simba inapata burudani mara mbili. Kwanza ni kwa sababu Engineer Hersi na Yanga wanaumia sana. Pili ni kwa sababu Simba imepata pointi tatu zinazowaweka mguu mmoja kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho. Jambo la pili, amekuja kwa ajili ya wananchi Yanga na anaipa raha Simba. Kwenye mechi ya leo ameonyesha kwamba kama akipewa nafasi anaweza akafanya alichofanya. Bao la kwanza ni free kick ambayo yeye aliisababisha. Bao la pili alimleta Lionel Messi kwenye uwanja wa marehemu Mzee Mkapa, na bao la tatu alituongopea wote. Wakati tunahisi anapiga V-pass, yeye aliona katikati ya miguu ya Charles Kalumba. Wote player. Jambo la tatu, Simba leo walibadilika kuanzia kikosi mpaka muundo. Wametoka kwenye The Diamond 442 kwenda kwenye 4231. Mzamiru Yasin, Kibu Dennis na Shomari Kapombe waliwapisha Rally Bwalya, Israel Patrick na Sadio Kanouté kikosini. Jambo la nne, kikosi kikawa hivi. Israel Patrick na Zimbwe Junior walicheza kulia na kushoto mwa Pascal Wawa na Joash Onyango. Mbele yao Sadio Kanouté alicheza na Jonas Mkude. Bernard Morrison na Hassan Dilunga walicheza kulia na kushoto mwa Maestro Rally Bwalya. The Bull Striker Meddie Kagere aliongoza mashambulizi. Jambo la tano, mpango wa Simba ulikuwa ni kuwa na control katikati ya uwanja kwa sababu bila mpira Red Arrows walicheza na 442 na wakiwa na mpira walicheza na 424. So Pablo akaja na 4231 lakini asymmetrical, kwamba wakati Bernard Morrison alikuwa winga kushoto, Israel Patrick akawa winga upande wa kulia. Jambo la sita, hii ina maana gani sasa? Maana yake ikawafanya Simba kucheza na viungo wanne vizizi viungo wawili wa Red Arrows. Hassan Dilunga alicheza pembeni ya Simba na Rally Bwalya akacheza pembeni ya Felix Bulaya kama namba 10 wawili. Halafu mbele yao kukawa na Mkude na Kanouté, lakini pia na midfield ya Red Arrows ikawa kama kwenye box hivi. Jambo la saba, mpango wa mwalimu Pablo Franco Martin unaonyesha kwamba kweli hii mechi imechezwa huko mazoezini kabla ya leo, ingawa hali ya uwanja naamini imeleta changamoto kwa timu zote mbili kufaidi kila ambacho exactly walimu wote wawili walikuwa wameandaa. Mathalan, ilikuwa ngumu sana kuwa na wing play kwa sababu ya kuja. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia wewe kitu gani ambacho pia umekiona kama ambacho kwenye tactical analysis ya Wilson Oruma ameweza kuiona. Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, lakini pia kama bado hujasub fanya hivyo hivi sasa, pamoja na kutana on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.